Tumeona ndani ya siku mbili tatu kukiwa na ongezeko la watu ambao wanapata maambukizi ya virusi vya korona hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wetu Red Cross na UNICEF za kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika ngazi ya jamii, lengo likiwa ni kukata mnyororo wa maambukizi kutoka mtu kwa mtu. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba tunazindua mpango mahususi wa kutumia vikundi vya kijamii kwenda kuelimisha, kuhabarisha na kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa korona nchini Tanzania. Kwa hiyo vikundi hivi vya kijamii tunafanya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa Red Cross chini ya ushirikiano pia wa UNICEF. Kwa hiyo tutakuwa na magari 18 ambayo yatatembea katika mitaa mbalimbali ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine ambayo tumeibainisha kwamba ni mikoa hatarishi. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa na watu wanne pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya ambaye atakuwa anatoa taarifa na elimu sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Tutafanya kwa siku 20 tukiona ili kuangalia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu, na endapo kutakuwa na haja basi tutaongeza siku. Kwa sababu kama nilivyosema, lengo letu la serikali sasa hivi ni kukata mnyororo wa maambukizi, na tunaweza endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atachukua hatua. Kwa hiyo tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya Kilimanjaro, lakini pia kuna mikoa mingine ambayo tumeibainisha kuwa ni mikoa hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Asanteni sana.
Ni kweli hii ya mabaa kuendelea kuwa wazi hii, Mheshimiwa Jenista, ushauri huo mkauangalie. Baa hata kama itakuwa wazi basi iwe take away, sio mtu afungashe aondoke na bia zake. Sasa nimuite Mheshimiwa Waziri ambaye ni mtoa hoja ili aweze kupitia hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge mliochangia kwa maandishi, kwa kusema, na baada ya hapo ahitimishe hoja yake, na tutafuatiwa na ile session ya maswali maalum ya kisera kama yapo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Captain George Mkuchika, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wenzangu wote waliochangia. Najua tumepata tatizo tu la muda, lakini mchango wenu watu wote tuliochangia humu ndani ni mchango ulikuwa makini sana. Sisi tunapenda kukosolewa. Mwalimu alisema kujisahihisha, unapojisahihisha unajiimarisha. Kwa hiyo na sisi tumewasikiliza wabunge kwa makini, tuko tayari pale ambapo hatukufanya vizuri kujirekebisha ili tufanye vizuri zaidi. La pili, nataka niseme kwa sababu hoja zimekuwa nyingi na muda umekuwa mfupi, mimi nitagusia tu maeneo machache. Yale ambayo sitagusia yatakuwemo kwenye majibu ya kila mtu aliyotoa hoja yake, itajibiwa na serikali. Swala moja ambalo nataka kulisema, ambalo hata kamati tulishauriwa kwamba katika nchi yetu hii hakuna mtu anayepata shida kupata malipo yake kama mstaafu, kwamba anafanya kazi, anathaminiwa, analipwa kila mwezi, lakini akisha staafu wako watu wanakaa miaka miwili, miaka mitatu, na wengine hata wanafariki kabla hawajalipa mafao yao. Nimeshauriwa na kamati nichukue hatua. Nataka niahidi Mheshimiwa Spika, mbele ya bunge lako tukufu, kwamba wizara yangu itaandaa mkutano maalumu ya watumishi wanaoitwa maafisa utumishi wa serikali nchi mzima, na nilishatoa waraka huko nyuma kwamba masuala ya kufuatilia mafao ya mstaafu si mfuatiliaji sio mstaafu. Kazi ile inatakiwa ifanywe na afisa utumishi pale alipokuwa anafanya kazi, ili mtu asistaafu Bukoba anaambiwa nenda Dodoma, astaafu Lindi, Mtwara, Ruvuma, nenda Dodoma. Na katika mkutano huo nitakaoitisha pale nitakapokuwa napata malalamiko kwamba mstaafu hajapata, mimi nitashughulika na afisa utumishi aeleze kwa nini hakuandaa mapema taarifa za utumishi. Kinachochelewesha watu wengi ni kukosekana tu taarifa muhimu, hilo tu. Lakini kama wizara, nilitoa mfano mwingine hapa, kwa mfano majeshi yetu, kama huko ndani ya majeshi kuko shwari, mambo kama haya hayapo. Kwa nini uraiani tusiige majeshi ili na watu wetu walipo mapema? Kwa hiyo hilo mwenyekiti, naliahidi hili bunge, si kama nitafanya wakati huo, maana sina uhakika baada ya 2000 na ngapi nitalifanya hii kipande cha miezi iliyofika, nitakutana nao, tutafanya marekebisho hayo ili kazi ya kufuatilia mafao ya watumishi ifanywe na maafisa utumishi, na yule ambaye hatatekeleza wajibu wake wanisikie huko waliko, nitaagana nao vizuri. Mheshimiwa Spika, jambo lingine lililozungumzwa hapa, maombi kwamba TASAF ifike maeneo yote. Nadhani nimeeleza kwenye hotuba yangu na siku ya uzinduzi tumeeleza pale Mwalimu Nyerere International Convention Center kwamba TASAF awamu iliyopita tulifika 30%. Sasa hivi tunafika 100%. Kwa maana ya wilaya zote, vijiji vyote, shehia zote, kama nilivyosema Tanzania bara, Unguja na Pemba. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutafika maeneo yote. Swala la kujenga Tanzania Public Service College Singida, nadhani tulikueleza sisi tumejipanga kujenga Singida, ndio maana tumetafuta kiwanja. Kwa hiyo niwatoe hofu ndugu zangu wa Singida. Sijui nilikuta tu kule imeenea kwamba tunahama Singida kuja Dodoma. Dodoma hapa kuna kila kitu, itakuwepo ofisi ya uratibu na nini na nini, lakini kwa maana ya campus ya Singida mtaendelea kuwepo Singida. Jambo lingine ambalo limeelezwa kwenye kamati na humu ndani wajumbe mmelieleza ni swala la watumishi wa umma kwenda kusoma katika vyuo vya utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Kivuli pale Mollel anafahamu kwamba zamani huanzi kazi serikalini mpaka umepata induction course, unafundishwa kuijua jinsi serikali inavyofanya kazi. Sasa chuo cha utumishi wa umma kazi yake ni hii, lakini kinachotokea sasa ni kwamba tunaajiri lakini watu hawaendi kusoma chuo cha utumishi wa umma. Tumeshauriwa na kamati, na kwa bahati nzuri sisi tulishazungumza ndani ya wizara, tutaweka utaratibu, wizara itatoa waraka ambao sasa wewe uliopata watumishi wapya hutakuwa na option, hutakuwa na uhiari ya kuwapeleka watumishi wako wapya kusoma au kutokwenda kusoma chuo cha utumishi wa umma. Jambo lingine, ndugu yangu Bobali pale, wastaafu walipo mapema, nadhani nimelielezea. Mheshimiwa Spika, sikuambiwa dakika ngapi, na mimi naogopa kutokuwa na nidhamu.
Muda usiozidi nusu saa, kwa hiyo bado na dakika kama 20 hivi.
Chuo cha utumishi wa umma, swala chuo cha utumishi wa umma Singida, kama tulishalisema, Mheshimiwa Manuel Chemba, nakushukuru. Baadhi ya watumishi wa umma kutokuwa waadilifu, kwa mfano Tabora. Nataka nichukue nafasi hii kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi, maelekezo yameshatolewa kwa watumishi wa TAKUKURU. Mbunge aliyopo madarakani, kama mlivyo wote nyie, Ruksa kutoa misaada mbalimbali katika jimbo lake. Nataka nirudie, ruksa kutoa, kufanya, kushiriki harambee, anachangia mabati ya shule, mabati ya kanisa, mabati ya msikiti, zahanati. Huyu ndio mbunge aliyopo madarakani. Kwa hiyo humuulizi kwa nini unatoa msaada, ni kwa sababu mimi ni mbunge niliyopo madarakani. Lakini marufuku yule anayefanya mazoezi kwenda kuchukua jimbo, marufuku kuzunguka na kuanza kutoa zawadi, kwa sababu hapo tunakukamata kwa rushwa. Na tena chama ninachotoka mimi kinaitwa CCM. Inapofika wakati wa uchaguzi inatoa ratiba, tarehe fulani kuchukua fomu, tarehe fulani hivi. Wewe unazunguka leo unagawa shilingi mbili mbili, shilingi 3,000 tatu, kabla ya wakati. Tutakushughulikia, tutakushitaki kwa kutoa rushwa. Sasa yaliyotokea Tabora, mimi nataka nimpongeze mkurugenzi mkuu wangu na sisi wastaarabu, majentleman. Kilichotokea ni kwamba mtu aliyetakiwa afuatiliwe siye. Kwa hiyo mtu mmoja akaenda kuwafuatilia viti maalumu waliopo madarakani Tabora. Kwa nini umegawia UWT cherehani? Tena wametoa si kwa mtu mmoja mmoja, wametoa UWT wilaya mzima, UWT si mtu mmoja mmoja. Sasa makosa yale yalifanyika, wale wanaohusika tumewashughulikiwa hatua, wamekemewa. Lakini kikubwa kabisa nataka nimpongeze mkurugenzi mkuu wangu aliwapigia simu wabunge viti maalumu Tabora kuwaomba radhi kwa tukio la kwenda kumfata mtu ambaye hakukusudiwa.